Mabondia wa timu ya taifa ya ngumi za ridhaa wamefikia katika kiwango bora cha maandalizi kuelekea kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola itakayoanza April 4 hadi 15 mwaka 2018 nchini Australia. Akizungumza nahodha wa timu hiyo Suleimani Kidunda ameridhika na kiwango cha mazoezi wanayopewa.
Mpaka sasa hivi katika taski ya kocha anatupeleka, naona kocha anatuona tunaenda vizuri na hata mwenyewe vile vile captain naona kwamba tunaenda vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyosema kwamba ni matarajio yetu kwenda kuangalia medali, kwamba sio hatuende kushiriki, tunaenda kupigana ili tupate medali. Kwa hiyo mazoezi kwa ujumla tunaenda vizuri kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi hata ukiangalia taski za maneno za mwalimu, hata sisi wenyewe wachezaji tunafurahia kwamba anaenda vizuri, tunaelekezwa vitu vizuri na tunakuwa wepesi wa kushika vile vitu. Kwa hiyo hata kocha mwenyewe anakuwa ana happy na hilo swala. Kwa hiyo cha msingi tu kuomba dua ili tukafanye vizuri na tusafiri tufike salama, basi ni matarajio makubwa kuwaletea Tanzania medali. Mazoezi tunafanya mara tatu kwa siku. Asubuhi saa 11 hadi saa 1 tunakuwa tuna road work, au labda katika taski yake mwalimu anaweza kapanga tukawa tuna sprint. Alafu baada ya hapo saa 4 tunaingia gym, tunaanza kutumia vifaa, tunaelekeza tekniki, tunapiga mabegi, yani tunapata mazoezi mchanganyiko, tunacheza sparring ndogo ndogo ndio pamoja na technique. Baada hapo tunatoka tunapumzika, tukishapumzika tunakuwa tuna ratiba ya kula, tunapumzika tena kuanzia saa 10 tunaingia tena mazoezini. Mazoezini tushaingia saa 10 tunakuwa tunaingia katika gym. Katika gym tunakuwa tunafanya mazoezi tena ya aina mbalimbali, tunanyanyua vyuma kidogo kwa sababu ukiangalia siku zishapita hatuwezi tukabase sana katika vyuma, kwa hiyo tunanyanyua vyuma kidogo huku tukiwa tunachezea vifaa. Kwa hiyo kwa mimi kwa utaratibu tunaoenda huwa nafurahia nao na tunaonyesha kabisa kwamba tunaenda vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake kocha mkuu wa timu hiyo Benjamin Oyombi ameelezea mazoezi anayowapa ili kuhakikisha kwamba timu hiyo inapata medali.
Nafikiri tuko katika stage ya mwisho ambayo sasa tuna deal na mambo ya speed work na kitu tunaita explosive strength ambayo ndio tuna need na movements. Once hiyo kufikia Ijumaa tutakuwa sasa tuko tayari kabisa kwa mambo ya mchezo. Tutakuwa tunaangalia tu uzani ama weight. Basi tunaomba tupate draw ambayo itakuwa fair kwa wakati wa mchezo, na natarajia tutafika katika medal brackets. Hizo huo. Wakati tumeanza kutrain pamoja walikuwa endurance yao ilikuwa iko sawa. Kitu ambayo tulikuwa tunabadilisha sasa ni ile tunaita anaerobic strength, ile endurance ya mchezo sasa, ya kuelekea tu, wakati wa competition. Lakini general endurance yao ilikuwa iko sawa, maanake walianza mazoezi mapema vizuri. So nafikiri mpaka sasa hamna shida yoyote.
Timu ya Tanzania itawakilishwa na mabondia wanne, wanariadha 6, waogeleaji wawili na wachezaji wa tenisi ya meza wanne ambao wataondoka nchini Machi 29 mwaka 2018.